Hili dume hili tunaona kwanza lina nani nyingi. Hizi flowers ziko nyingi. Hili dume, hili ni dume. Hii mistari miwili ni dume. Alafu nakuja 1 2 3 4 5 6 tena 1 2 dume. Kwa hiyo hii flowers hii inakuwa na huu mti unakuwa na flowers nyingi. Alafu zina harufu nzuri. Sawa? Zina harufu nzuri. Kwa hiyo nyuki akitoka huko cha kwanza atafuata hivi. Zina harufu. Atafuata kifata, lakini wanasema ule ute wake ule ni mkali. Kwa hiyo atagusa, akigusa akitaka kufyonza anaona mkali, atatoka. Atakwenda sehemu nyingine. Atakuja kwenye jike. Jike lina ute mtamu. Kwa akifika ndio atafyonza sehemu nyingi kwa sababu amepata ukali kutoka kwenye nini? Kwenye dume. Sasa anapofyonza sehemu nyingi ndio zile pollen zilizotoka huko anazitawanya huku.
Ndio uchavushaji.
Ndio uchavushaji. Simple like that. Sasa haya huwa yanatangulia kuchanua na yanakuwaga na wiki. Madume mara nyingi ni wiki. Baadaye tutakuja tutafyeka haya yote. Yanabaki haya. Haya ndio mashine nyingine navuna. Sisi hatuvuni kwa mkono, tunavuna mashine.
Mazuri. Lakini kugundua kwa maana ya ukipewa hizi mbegu hivi, kugundua kwamba hii ni mbegu jike, hii ni dume. Kimsingi hao wana picha zote. Yaani huyu ana sifa za dume na jike.
Yes.
Na huyu ana sifa za dume na jike. Lakini breeder ndo anajua kwamba huyu, kwa sababu ambaye ana nani anaandaa hizi mbegu kwa maana apate madume yenye sifa ya madume ni waga ni breeder. Yaani ule mzalishaji wa mbegu hizi. Ndo anajua kwamba hili hapa ni dume, hili ni jike. Kwa hiyo anavoleta labda hapa shambani,
Tuita hivyo bwana, tuandikia kabisa.
Analeta kwa maana ya yapo separate kwamba hili ni jike, hili ni dume. Na kimsingi sifa ya nani ya jike mara nyingi lenyewe linakuwa lina uzao mkubwa Na afya.
na afya.
Lakini hili linakuwa ni wiki, lakini unakuta linakuwa lina sifa ya kuhimili zaidi sana magonjwa na hali ngumu ya hewa.
Yeah. Hilo dume.
Ndio mara nyingi linabeba sifa
Sasa kichanganya sasa ndio unakuja kupata hiyo mbegu unayoitaka.
Kwa maana kwenye uzalishaji hili linakuwa linabeba sasa ile sifa ya uzalishaji. Hata ukiliangalia linakuwa lina afya.
Kwanza liko moja.
Hapa Madaba leo lengo letu tujifunze vitu vingi vingi, lakini tumeona faida kubwa ya kuja eneo hili. Faida ya kwanza tuliojifunza kwamba tumejifunza jinsi ya kuzalisha mbegu ya viazi. Tumeona, tumejionea leo viazi vya ajabu, viazi vikubwa kwelikweli ambavyo vinazalishwa kutumia teknolojia kubwa. Tumeona jinsi ya kuzalisha mbegu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tumeona njia, mifumo ambayo imetumika katika uzalishaji wa hizo mbegu. Vivyo hivyo tumeona teknolojia iliyowekezwa kwenye kuzalisha mbegu hizo, na vivyo hivyo tumeona jinsi ya mbegu hizo zinapelekwa wapi na zinasindikweje.